সেনাবাহিনী।
Nao wanafunzi na vijana wa kizazi cha sasa maarufu kama Gen Z wa nchini Bangladesh wameandamana barabarani na kusababisha machafuko makubwa baada ya kukabiliana vikali na jeshi la nchi hiyo lenye silaha nzito za kivita, na watu wanne wameripotiwa kuuawa katika machafuko hayo ya jana Jumatano, Julai 16 mwaka 2025. Machafuko hayo yalitokea katika mji wa kusini wa Gopalganj, Bangladesh, baada ya wafuasi wa chama cha Awami League kinachoongozwa na waziri mkuu aliyeondolewa madarakani Sheikh Hasina kujaribu kuvuruga mkutano wa kisiasa wa chama kipya cha National Citizens Party. Chama hicho kinaundwa na wanafunzi waliokuwa mstari wa mbele katika maandamano yaliyomwondoa Hasina madarakani mwaka jana. Clip za televisheni zilionyesha wafuasi wa Hasina wakiwa na fimbo wakivamia polisi na kuchoma magari moto wakati viongozi wa NCP walipowasili kushiriki katika kampeni ya chama hicho kiitwacho March to Rebuild the Nation iliyoandaliwa kuadhimisha kumbukumbu ya mapinduzi. Mon Bara, muuguzi katika hospitali ya wilaya ya Gopalganj, aliliambia shirika la habari la AFP kuwa watu watatu walithibitishwa kufariki dunia. Hata hivyo, vyombo vya habari vya ndani vikiwemo gazeti la Daily Star la lugha ya Kiingereza viliripoti kuwa watu wanne waliuawa. Serikali ya mitaa imeweka amri ya kutotoka nje usiku katika wilaya hiyo kudhibiti hali ya usalama. Kiongozi wa mpito wa Bangladesh Muhammad Yunus, ambaye alichukua madaraka siku tatu baada ya Hasina kuondolewa madarakani mwaka jana, alilaani vurugu hizo akizitaja kuwa ni ukiukwaji wa aibu wa haki za msingi za raia. Kitendo hiki cha kinyama hakiwezi kuvumiliwa bila hatua kuchukuliwa, ilisomeka sehemu ya taarifa kutoka ofisi ya Yunus ambaye pia ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel. Kwa upande wake, Hasnat Abdullah, mratibu wa chama cha NCP, alisema washiriki wa mkutano huo walikimbilia kwenye kituo cha polisi baada ya kushambuliwa. Hatujihisi salama kabisa, walitutishia kutuchoma moto tukiwa hai, aliambia AFP. Tukio hili linaashiria mvutano mkubwa wa kisiasa unaoendelea nchini Bangladesh kati ya wafuasi wa serikali ya zamani na wale wanaotafuta mabadiliko mapya ya kiuongozi. Hii ni Global TV. Naitwa Onesimo Sangalali.
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, pata bima papo hapo kwenye simu na email. Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo, na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.